Hello guys, karibu tena katika chaneli yetu. Kama ni mara ya kwanza, hakikisha unabonyeza subscribe chini ya video hii. Ya, ni matokeo, unaweza kupata matokeo haya moja kwa moja kwenye simu yako ya mkononi, matokeo ya darasa la saba kwa mwaka 2022 kwa wale ambao mnatazamia kuingia kidato cha kwanza Januari 2023. Sasa unaweza kupata matokeo haya moja kwa moja kwenye simu yako ya mkononi, okay? So nitakuelekeza hatua kwa hatua jinsi unavyoweza kuangalia matokeo haya moja kwa moja bila usumbufu wa aina yoyote. So unachotakiwa kufanya kwenye simu yako ya mkononi, I mean kwenye kama unatumia smartphone, baada ya kuwasha data tutaingia kwenye ukurasa wa NECTA. Utaingia kwenye browser ya simu yako, either unatumia Google au kuna wengine wale ambao wanatumia Google Chrome. Yes, sasa kwenye uwanja wa kusearch au sehemu ya kusearch tutaingia kwenye ukurasa wa NECTA. Unachotakiwa kufanya utaandika tu NECTA. Yes, utaandika neno NECTA. NECTA ni Baraza la Mitihani la Tanzania ambayo inafahamika kama National Examination Council of Tanzania. So utaisearch. Ukisha search, tafadhali kwenye hizi page usije ukabonyeza page nyingine zaidi ya page ya NECTA. Page ya NECTA iko pale mwanzoni kabisa. Pale juu kuna page ya NECTA nimezungusha kwa box jekundu hapo somewhere here. Na hisi unaona vizuri. Huu ndo ukurasa wa NECTA ambapo tutaingia. Ili kuweza kupata matokeo haya utabonyeza pale juu pameandikwa NECTA. Neno la blue pale limeandikwa NECTA, utalibonyeza. Hiyo hapo ndo moja kwa moja itatupeleka kwenye kurasa wa NECTA, Baraza la Mitihani la Tanzania. So tukishafika kwenye huu kurasa wa NECTA, upande wa kulia kama matokeo yatakuwa yameshatoka na utakuta news upande wa kulia. Nikizoom hapo nahisi unaweza kuona vizuri. Upande wa kulia wa simu yako kuna news, na pale juu kabisa utakuwa umeandikiwa matokeo ya darasa la saba PSLE 2022. Okay? So unaweza ukabonyeza hapo kwenye hilo tangazo umeandika matokeo ya darasa la saba. Ukibonyeza moja kwa moja itakupeleka kwenye mikoa ambayo mwisho wa siku utaweza kupata matokeo ya shule yako. Lakini njia ambayo ni nyepesi zaidi, ukishafika kwenye ukurasa wa Baraza la Mitihani la Tanzania, kuna sehemu imeandikwa results. Kuna sehemu ya kijani hapo imeandikwa results. Nikizoom na hisi unaweza kuiangalia vizuri hapo, utabonyeza hiyo sehemu, okay? Ukifika kwenye ukurasa wa Baraza la Mitihani la Tanzania utabonyeza results. Unavyotakiwa kubonyeza uta wrong click, yani utabonyeza usifanye haraka kutoa kidole, okay? Uta wrong click kama nilivyobonyeza hapo, then chini yake zitatokea option. Unachotakiwa kufanya utabonyeza sehemu imeandikwa PSLE. Nimeizoom kwa box jekundu hapo imeandikwa PSLE, utabonyeza kwenye hiyo sehemu, okay? Hiyo hapo ndio itakupa matokeo ya darasa la saba PSLE, ikiwa inamaanisha Primary School Leaving Examination. Hapo ndo utaweza kupata matokeo ya darasa la saba kwa mwaka 2022. Ukibonyeza sehemu hiyo itakuletea kwenye miaka mbalimbali kama inavyo load, ita load ndani ya sekunde moja, sekunde mbili like this. Network kama itakuwa vizuri, yes, imeshafunguka. Ikishafika hapa sasa, unachotakiwa kufanya utakuja kwenye mwaka 2022. Kuna miaka mbalimbali, kuna 2022, 2021, 2020, 19. Sasa sisi tunataka matokeo ya mwaka 2022. Chini ya huo mwaka kuna sehemu imeandikwa click here to view. Na hisi nimezoom vizuri hapo, unaona kuna sehemu imeandikwa link 1, imeandikwa click here to view. So utabonyeza hapo. Ukibonyeza hapo mikoa itafunguka. Unachotakiwa kufanya utabonyeza mkoa ambao mtoto wako amemaliza darasa la saba, okay? Ukisha select mkoa, halmashauri zitafunguka kama unavyoona hapo. Utabonyeza wilaya ambapo mtoto wako amesomea. Ukishabonyeza wilaya, shule zote za kwenye wilaya husika zitafunguka, okay? Yes, kama zilivyofunguka hapo. So from there utaangalia shule moja badala ya nyingine, na mwisho wa siku kuweza kutafuta jina la shule ambapo mtoto wako amemalizia darasa la saba. Utabonyeza jina la shule. Ukishabonyeza jina la shule, moja kwa moja matokeo ya shule hiyo yatafunguka. Yes, ina load, ina load, itafunguka like this, na mwisho wa siku hayo hapo ndio yatakuwa matokeo kwenye shule husika. Kama unavyoyaona hapo, matokeo ya darasa la saba mwaka 2022.
Utakuja chini utaangalia jina la mtoto wako na mwisho wa siku kuangalia wastani kama amefaulu ama kama amefeli. Ya hiyo ndo njia nyepesi ya wewe kuweza kuangalia matokeo haya, matokeo ya darasa la saba kwa mwaka 2022 2023. Sasa chini ya video hii nimekuwekea link ambayo kwenye comment, ukiangalia kwenye comment ya video hii nimeweka link ambayo ukibonyeza hiyo link itakuleta kwenye mikoa. Okay, itakuleta moja kwa moja hapa. Nimekurahisishia kwamba ukibonyeza hiyo link itakuleta kwenye hizi mikoa na mwisho wa siku utaendelea kuangalia matokeo hayo kama nilivyokuelekeza kwenye video hii. Thank you for watching. Usisahau kusubscribe video hii. Unaweza kusubscribe chini ya video hii, bonyeza maandishi mekundu yameandikwa subscribe, lakini pia usisahau kushare, usisahau kucomment. Thank you.